Kwa kweli taarifa mimi binafsi zilivyonifikia, yani sikuweza kuamini, kwa sababu watu wengi walianza kunipigia simu kuniuliza kulikoni, ikabidi nami nifuatilie vizuri, lakini nilipopata taarifa kikweli iliuma, kwa sababu ni watu ambao nawafundisha na nawafahamu vizuri, niliishi nao tu wakati nasoma kama wanangu. Kwa hiyo kweli inaniuma mpaka saizi bado siamini kwa kweli. Taarifa nilizipata muda saa 8 usiku, nikiwa nimefungua simu yangu niweza kupata taarifa kutoka wadau mbalimbali wakiniuliza, kwa sababu wengi walijua kama mimi ni mwalimu wa shule ya msingi na nimewafundisha kina Consolata na Maria pia. Kiujumla nilizipokea kimasikitiko, kwa sababu yani ni kitu ambacho sikuamini. Ni watu ambao walikuwa na ndoto kubwa kimaisha, ila basi haina namna, kwa sababu mshumaa umezima ghafla, basi tuendelee tu kuwaombea, lakini sikuamini kwa kweli kwa tukio lililokuwa limetokea. Mpaka sasa hivi bado siamini, lakini basi tuache Mungu aitwe Mungu tu. Maria na Consolata amesoma shule ya msingi Ikonda toka mwaka 2004, waliweza kuhitimu elimu yao mwaka 2010 shule ya msingi Ikonda iliyopo Ilani Makete. Maendeleo yao yalikuwa vizuri, ni watu ambao walikuwa wadadisi sana, walikuwa wanapenda kuhoji, walikuwa wanapenda kujifunza, hawakutaka pia kuonekana kama hapo tofauti. Waliweza kujichanganya na wenzao hata katika michezo na kwenye masomo. Kimsingi hawakutofautiana sana, walikuwa wakiendana kikweli. Walikuwa na maendeleo mazuri kitaaluma kwa ujumla, na lengo lao lilikuwa kubwa kabisa kimaisha, katika maisha. Wao ndoto yao kwa mara ya mwisho mpaka nazungumza nao walikuwa wanahitaji kuwa mwalimu. Wakasema, madam, na sisi tunataka tuwe mwalimu kama wewe, ili baadaye nasi tuweze kutusaidia hii taifa kwa kuwakilisha, kuwafundisha watoto wenzetu hapa Tanzania. Ndoto yao kubwa kwa mara ya mwisho ilikuwa kuwa walimu. Ndugu mtangazaji, ni kweli kwa akili ya kibinadamu mtu anaweza kufikiria alikuwa anatazamiana, lakini kila mtu alikuwa anajibu maswali yake yeye binafsi kama yeye. Hakuweza kutazamiana kwa sababu hata katika mitihani yao, hata ukiangalia jumla walikuwa wanaweza kupishana hata maksi 20 au 30, hawakuachana sana, lakini kimsingi hawakutazamiana. Kila mtu alijitegemea, alijibu kadri ya uwezo wake Mungu alivyomsaidia. Mpaka dakika ya mwisho Maria na Consolata alikuwa basi mwingine akishika nafasi ya 5, mwingine anaweza kawa ya 7 au ya 8, ila hakuwahi kuwa chini ya namba 10. Ilikuwa 6, 7, 8, 5 ndio alipokuwa anacheza. Hakuwahi kushika chini ya namba 10. Kiukweli alikuwa anajitahidi sana.